Mgogoro wa Chadema mkoa wa Mbeya.
Imbwa hizi sasa, kesho kumekucha. Sasa ndio tutaona na meseji ikufikie anayefuadi sauti. Kesho kumekucha na kumekucha. Sasa hii ndio Mbeya, hii sio Tunduma bwana.
Sauti ya mwanachama akisikika kujibu mapigo ya kiongozi wake Joseph Mwasote almaarufu China wa China kunako kundi sogozi la WhatsApp. Katika hali ya mvutano ndani ya Chadema mkoa wa Mbeya, leo tumenasa sauti ya mwenyekiti wa mkoa Joseph Mwasote almaarufu China wa China iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii akielezea hali halisi anayopitia ikiwemo kutukanwa kufuatia mgogoro uliopo ndani ya Chadema mkoa wa Mbeya tangu kutangazwa kumfuta nafasi yake mwenyekiti wa Chadema Mbeya Jiji na wajumbe wake wote. Akielezea katika sauti hiyo, China wa China amesema kinachoendelea ndani ya Chadema ni baadhi ya watu kukosa busara na kukaa katika misingi ya kukivuruga Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mbeya kama ambavyo baadhi ya wanachama walivyowahi kufanya katika kipindi cha nyuma. Hata hivyo, ameongeza kuwa amepata taarifa wafuasi wa Mwambigija wako katika harakati za vikao kwa sasa, hivyo ameahidi kushughulika nao endapo wataendelea na vikao hivyo.
Ndugu zangu, ngoja niwaambie, nimepigiwa simu nyingi sana, lakini pia nanyamazishwa sana. Wewe ni mwenyekiti, wewe ni kiongozi, uwe na busara. Ninatukanwa sana, lakini niwaambie jambo moja. Mkiona mtu yoyote tuliokuwa naye kwenye chama hiki anaanza kukaidi maamuzi ya chama, maagizo ya chama, ngazi yoyote ya juu ikikaa ikajadili ikashusha maelekezo bila kujali ni jimbo limeagiza kata, kata ikadharau, mjue ana mlango mwingine wa kuingia. Na mtu yoyote aliyeanza kutengeneza mazingira ya kuondoka kwenye chama hiki kuwa ana tabia ya kiburi. Mliwaona wengi wamefanya mambo hayo, wamehama, kina Lijua Kali, akina nani, wanapotafuta ukuu wa wilaya na ahadi zao walizokula, walianza kukorofisha ndani ya chama. Mnapoona wanashambuliwa viongozi, mtu anafika mahara hana heshima, anazungumza kama vile sio viongozi, kama sio mwenye chama hiki, sio kama aliyekipigania chama hiki, ana malengo na ndani ya chama hiki, anaanza kudharau viongozi na kukanyaga katiba, mjue ana dalili ya kututoka. Muwe makini. Wengine na waona yawezekana mkawepo kwenye maamuzi haya, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya wenye nia mbaya, na sisi tunaona watakaobaki na hekima wataendelea kuwepo ndani ya chama hiki, lakini mazingira yaliyopo, wenzenu wanatembea mguu pande. Hiki kinachoendelea, nyinyi kina Siame na kina Mbwete mnazungumza maneno haya, nyinyi mnaye njia nyingine, hamuna njia tuliyonyoka, na ndio maana mnazungumza maneno ya hovyo bila hata kufikiria mnachokifanya. Unalazimisha hekima alafu unasema unachambua watu. Hekima haiko hivyo. Ninawaomba sana wenye chama mkae makini kufuatilia tabia za namna hii. Tumewapoteza wengi, na wengi walipotaka kuondoka walianza kuumiza viongozi wao. Kwa hiyo mwe makini na hii tabia ya kijinga ambayo inataka kujitokeza Mbeya. Tutasimama imara kupambana juu ya hili. Na mimi nawaahidini, kama kuna mtu anadhani yeye ni jeuri na ana kikundi, ninaomba ajaribu kuanzia kesho, kwa sababu hatutafika kama tunaweza tukatumia nguvu ya umma kwa CCM, alafu akawepo mtu ndani ya chama hiki anataka kukibomoa, anataka kujitegemea yeye na watu wa kuwanunua. Mfanye hivyo kesho na wasubiri, na Mungu atuamshe salama. Asanteni sana na usiku mwema. Sitarudia kuongea tena.
Hatua hii inakuja ikiwa siku moja imepita tangu China wa China aketi na baraza la wazee mkoa wa Mbeya katika ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa, akielezea masikitiko yake kwa viongozi hao kuwa wanajipambanua kuendeleza mgogoro wakati walikuwa na nafasi ya kuamua kwa busara zaidi swala hilo.
Chama Mbeya hii watu wanakiombea kwa Mungu. Huko barabarani watu wanateswa, watu wananyang'anywa vitu. Huko barabarani hakujatulia, ukienda kila ofisi. Leo nilikuwa nauliza limu moja, limu wanasema kutoka 30,000.
Imekwenda mpaka 50,000. Tunapiga kope pale, wanasema mnashangaa. Wino ilikuwa sijui 10,000 na ngapi, imekwenda mpaka 35. Kwa hiyo hali ni mbaya, wanategemea Chadema. Kwa hiyo kama kuna mtu anatengeneza haya mambo kwa maslahi yake baadaye, tunaomba tu kama huna nia ya kumaliza mgogoro huu Mbeya, hebu fanya hivi, nafasi na njia ziko wazi. TLP wanapokea, CCM wanapokea, huku wanapokea, lakini kama mmeambiwa, chukueni barua hizi mjieleze. Kama tulikosea kanda, tutakutana kwenye meza ya pili. Mnajua tunapokaa, kwa nini mnasumbua? Mnajua baada ya hatua hii sehemu ambayo tunakutana tukaelezane, mnajua kwa nini hamtaki, mnakimbilia kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo kama mwenyekiti wa mkoa, sitavumilia hii tabia. Na nyie viongozi mlioko kwenye kata ambao mnatumika kwamba uamuzi uliofanyika hapa ni wa makosa, nitumie fursa hii pia kuasa tena. Nidhamu ilichukuliwa kwa kina Halima Mdee, wale 19 wabunge walipoitwa na chama wakaulizwa, wakaambiwa barua hiyo mmepewa, mumeitwa muje, kwa nini hamjaja? Nini kilifuata? Nini kilifuata? Kwa nini walifutiwa? Na leo wamekata rufaa, wanasema hatukupewa nafasi ya kuzungumza. Kwa nini mnakuwa, yani unakuwa kwenye chama alafu hujui nini, yani huna kumbukumbu ya kile kinachofanyika ndani ya chama chako? Mwenyekiti taifa amekwenda Kahama, viongozi wa chama wamekwenda kuhujumu, wamejificha mpaka kwenye mkutano, wamevunjwa kule kule, wamefukuziwa chama wakiwa nje huko huko.
Katika kikao hicho, China alisema kwa sasa hawezi kuvumilia tena yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya, ikiwa yeye ni mwenyekiti wa mkoa, huku akiwaasa viongozi wa kata kuacha mara moja kupinga maamuzi yaliyofanywa na Msigwa pindi alipokuja katika ziara yake mkoa wa Mbeya. Pia alisema kama wanahisi maamuzi yaliyochukuliwa na uongozi wa kanda chini yake kama mwenyekiti mwenyeji ni batili, hivyo ni vema Mwambigija na wafuasi wake wakasoma katiba ya chama na si kuzungumza kwenye vyombo vya habari.
Simsikia anasema huyo ni ng'ombe, tena ni ng'ombe kabisa. Kwa sababu urafiki wangu na wewe haufanyi twende nje na hii. Nikienda nje na hii, wewe kasimamie hii, upumbavu wangu ni upumbavu, ng'ombe wangu utaonekana kwenye katiba. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimeona nitafute timu ya wazee ambao watatusaidia kutuandalia sasa uchaguzi mkuu, tupate watu proper, na kama wenzetu hawa waliosimamishwa, waliovuliwa uongozi lakini hawajafukuzwa wanachama, ni wanachama wenzetu. Si mnanielewa vizuri? Ndio. Ni wanachama wenzetu, lakini barua ziko hapa hapa. Hatua ya kwanza walivuliwa, ndio hii tunakamilisha leo. Hatua ya pili, barua zao hizi hapa, ziko hapa toka tarehe 3, tarehe 4, ziko hapa, zimeandikwa barua hizi. Barua hizi zimewafikia wengine kwa njia ya mtandao, akiwepo aliyekuwa mwenyekiti, akiwepo Mbwete mwenyewe aliyekuwa katibu. Japo wao wanatoka wakifanya press yao wanasema sisi hatujapata barua. Wamesahau katiba hii iko kwenye mambo ya tehama. Sisi tuko kidigitali trip hii. Ukituma message yani barua yako kwa njia ya mtandao kikatiba maana yake imefika. Sisi tunahesabu imefika. Sasa ole wako pige chenga, hii itakukuta baadaye huko mbele. Si mnanielewa? Lakini napenda nitumie fursa hii tena. Wamezungumza humo kwenye mitandao, nimeona wanasema barua hizi anazo Kimario, barua hizi amesaini Kimario. Waache upotoshaji. Hii barua imesainiwa na mwenyekiti wa chama hiki wa kanda hii Msigwa hii. Si mnanielewa? Na hiki nataka niweke wazi. Baada ya kumaliza kazi hii walishusha kwenye mkoa, ambao mkoa huo ndio wilaya, si ndio? Maana tulikuwa viongozi wa wilaya kwa muda huu tuliokuwepo hapa.
Baharia TV tutaendelea kukujulisha Kila hatua ya mgogoro huu wa Chadema ambapo bado haujafikia tamati. Hivyo kila hatua tutakuwa na wewe mtazamaji wetu. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Baraka Mwakabongu wa Baharia TV.